Kwa mara ya pili tuseme tunataka nini, tungesema barabara ya lami kutoka Kongwa, Mpwapwa, Kibakwe mpaka Chipogoro. Lakini hata ungetuuliza mara ya tatu tungesema hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, barabara hiyo itatuokoa, lakini ni ahadi ya kipindi kilichopita. Tunaamini kazi zimeshaanza kufanyika, iliyobakia ni pesa ya kujenga tu. Asante sana Mheshimiwa Rais, na niwaombe sana ndugu zangu wana Mpwapwa, wana Kibakwe, kura zote kwa nani? Kura zote kwa nani? Kura zote kwa mbunge nani? Kura zote kwa madiwani wa nini? Asanteni sana.
Chipogoro oye! Ndugu zangu wa jimbo hili la Kibakwe pamoja na Mpwapwa, natambua kuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, natambua kuwepo kwa wajumbe wa kamati ya siasa, natambua kuwepo kwa viongozi mbalimbali, natambua pia kuwepo kwa wagombea wengine waliogombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Kura hazikutosha, siku nyingine zitatosha. Lakini natambua kuwepo kwa madiwani, wagombea udiwani, madiwani oye! Lakini natambua kuwepo kwa hao wabunge ambao wametangaza nia yao na wamejitangaza hapa. Lakini natambua kuwepo kwa wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama mbalimbali. Ndugu zangu, mimi kwa jina naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Wagogo wanasema kuromba kura nene. Nimepatia, si ndio? Nataka niwaambie ndugu zangu, tumetoka mbali. Chipogoro hapa mimi napafahamu sana. Hii barabara ilikuwa inajifunga enzi za nyuma, magari yanasimama kule, mengine yanasimama kule, hapa panakuwa ni kisiwa. Inawezekana kwa wale waliozaliwa hivi karibuni hawawezi wakajua shida za hapa. Leo lami ipo. Tumejitahidi kama viongozi kwa kushirikiana wote na ninyi. Ninafahamu hapa Chipogoro pia kuna mnada mkubwa, nasema uongo, wa ng'ombe, mbuzi na nini. Hapo ukitaka nyama ambayo ni safi utaikuta Chipogoro. Nasema uongo ndugu zangu wa Chipogoro? Lakini nafahamu changamoto zipo, na changamoto zipo katika mkoa wote, lakini katika taifa lote. Tumezianza kuzishughulikia. La kwanza lilikuwa ni kuhakikisha katika kipindi cha miaka 5 tunahamia Dodoma kama taifa, kama nchi, ili pawe makao makuu ya taifa hili la Tanzania. Sasa hivi serikali yote, mawaziri wote, viongozi wote na mimi wote tuko Dodoma. Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mumeyaona mambo yameanza kubadilika. Hata wilaya na maeneo ambayo yalikuwa yana shida tumeanza kutatua tatizo. Hapa Chipogoro hapakuwepo na umeme, ninyi mnafahamu. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, leo umeme umeanza kuingia, lakini nafahamu haujaingia kwenye vijiji vyote. Mtuachie hiyo miaka 5, muone kama si kila kijiji kitakuwa na umeme. Hili nataka niwaambie kwa dhati kabisa, kwa sababu ahadi huwa ni deni, na yote haya yamefafanuliwa katika ilani ya uchaguzi. Vipo vijiji vilivyobaki, lakini katika kipindi cha miaka 5 zaidi ya vijiji 9,700 tumevipelekea umeme. Tunafahamu hapa kuna changamoto ya maji, pamoja na kwamba huwa kuna mafuriko, watu wanahitaji maji yaliyo salama. Hili nalo tutalibeba. Ninafahamu katika kipindi kilichopita yako mengi yaliyofanyika, nataka niyataje tu baadhi ili kuwakumbusha. Pamefanyika upanuzi wa wilaya kwa kujenga wodi mpya. Upanuzi wa vituo vya afya vitatu tayari vimekamilika, vya Pwaga, Mima, Kibakwe viwili, Chipogoro na Mtera. Ujenzi unaendelea. Nasema uongo ndugu zangu? Tupeni tumalizie yaliyobaki. Tumeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi milioni 517.8 hadi bilioni 1.1. Hapo vipi? Ununuzi wa magari ya wagonjwa 4 yamenunuliwa.
Elimu bure na ukarabati wa shule kongwe ya sekondari ya Mpwapwa na chuo cha ualimu Mpwapwa umefanyika. Nasema uongo? Tumetekeleza miradi 9 iliyovinufaisha vijiji 11 kwa gharama ya shilingi bilioni 4.3. Ujenzi wa barabara ya lami zenye urefu wa kilomita 2.99 mjini Mpwapwa. Nasema uongo mgombea? Ujenzi unaendelea kufikia kilomita 5 zilizoandaliwa. Tumejenga barabara ya kuunganisha maeneo ya Kidege, Lufu, Rwanda, Kaligali, Lumuma, Mbuga, Kibakwe, Wota, Nzugiro, Malolo ambayo zamani yalikuwa hayapitiki kabisa. Nasema uongo ndugu zangu? Tumekarabati daraja la Chipogoro kwenye barabara kuu ya Iringa Dodoma. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa ninajua bado yako mengi. Tuliahidi hii barabara ya kwenda mpaka Mpwapwa. Ni kilomita ngapi? Kilomita 174 mpaka Kongwa. Kilomita 174. Hii barabara katika miradi ya barabara yote, sio barabara kuu, ni barabara za wilaya. Barabara kuu ni lazima iunganishe mkoa na mkoa. Lakini nataka niwaeleze, hii barabara tunataka tuitengeneze iwe mchepuo wa kupunguza msongamano katika jiji la Dodoma. Na ndiyo maana barabara hii ikapandishwa hadhi ili magari matransit good yanayoenda Dar es Salaam yanaenda wapi yasilazimike kwenda Dodoma wakati hayana kazi ya kwenda kufanya Dodoma. Kama limetoka Iringa au limetoka Zambia au limetoka wapi, lisipite mpaka Dodoma, lichepukie hapa, liende linakoenda. Na ndiyo maana barabara hii tulianza na kutengeneza daraja lililokuwa mkubwa ambalo lilikuwa ni kipingamizi kikubwa, linaitwa daraja gani? La Gurwe. Tulifika pale na actually aliyokuja kuweka jiwe la msingi alikuwa Mzee Kikwete, mimi nikiwa waziri wa ujenzi. Kibakwe oye! Mpwapwa oye! Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ndugu zangu, tumeshahamia hapa Dodoma, ni jirani. Tunataka hii barabara, na narudia leo kuzungumza katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, na bahati nzuri imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi, imo humu. Siku za nyuma tulikuwa tunazungumza bila kuandikwa, leo imebekwa humu kama masharti. Hii barabara tutaitengeneza kwa kiwango cha lami na tutaiunganisha hii barabara mpaka kwenye jimbo la Ndugai, na tulishaanza kutengeneza barabara kutoka pande mbili kuja kwenye junction. Tunataka hii barabara ndiyo iwe option, na ndiyo maana ya kuwa na makao makuu hapa Dodoma. Huwezi ukawa na makao makuu ya nchi halafu barabara zote zinapita katikati ya mji. Niwahakikishie ndugu zangu, hili tutalishughulikia, na nataka niwaeleze wabunge wahusika, na najua mtachaguliwa, wananchi wa Kibakwe na Mpwapwa, ninajua ni waaminifu wa tani zangu, wawalete. Mtakapochaguliwa iwe ndiyo ajenda ya kwanza, mje pamoja kunisumbua, muje pamoja, na ikiwezekana muje pia na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nitawaita TANROADS, tutaangalia, tutaigawa katika vipande angalau viwili katika section moja inaanzia huko na nyingine inaanzia huko. Siwezi nikawadanganya ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hata hili barabara wakati tunajenga, tulipowaambia tunajenga barabara ya lami, walikataa. Walisema Chipogolo ipite lami, haiwezekani. Leo tumeshasahau. Nasema uongo? Na hili tutalitengeneza. Kwa hiyo mbunge umeomba, mgombea ubunge wa Mpwapwa na mgombea ubunge wa Kibakwe, nataka niwaahidi, na madiwani ningewaita hapa wangezungumza hivyo hivyo.
Nataka niwaahidi ndugu zangu, hili ninalibeba mimi mwenyewe, ninalibeba mwenyewe. Feasibility studies imeshamalizika na detail design imeshamalizika, ndio inaendelea. Wamefikia wapi detail design? Wameshapita Kibakwe, wanakuja huku. Mniamini ndugu zangu, ujenzi wa barabara una mambo matatu. La kwanza ni upembuzi yakinifu, kuangalia kama barabara hilo linafaa kujengwa katika grade fulani, na kuangalia wanaita economic viability yake, kwamba je, linajenga uchumi. Hiyo inaitwa feasibility study au usanifu. Limeshafaulu huko kwamba barabara hili kiuchumi lina qualification hizo, kwamba litapunguza msongamano katika jiji la Dodoma na litafacilitate transport system katika eneo hili na Iringa pamoja na maeneo mengine, likafaulu. Ndio limekuja kwenye stage ya pili, inaitwa usanifu au detailed design. Usanifu au detailed design ndipo wanachora, wanaangalia kuna madaraja mangapi. Je, madaraja yatakuwa ya ukubwa gani? Je, yatakuwa na kipenyo cha aina gani? Je, maji ya hapa yanapita yana spidi ngapi? Yana velocity ya aina gani? Hicho ndicho wanachokifanya. Maana yake barabara kujengwa lami wala sio option. Labda mchague wa vyama vingine, lakini kama mnachagua CCM, barabara ya lami lazima ijengwe. Kwa hiyo tukishamaliza hizo detail design, nataka niwaeleze ndugu zangu wa Mpwapwa na Kibakwe, tutatangaza tenda. Tutatangaza nini? Tenda. Nalisema hili kwa dhati kwa sababu siwezi nikasema leo tangazeni tenda wakati detail design hazijafanywa. Zikishamalizika hizo detail design au usanifu wa kina, tutajua na gharama ya kilomita hizo 100 na kitu zitakuwa shilingi ngapi. Fedha zenyewe wala sio tatizo, mniachie mimi. Fedha tunazo, tutazipata tu. Nchi hili tajiri. Kama tunachimba madhahabu huko, sintachukua madhahabu ya mwezi mzima na yaweka hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Wanyama wanaingia kule, watalii wanakuja, hata mbuga ya Ruaha hapa watalii sasa watakuwa wanakuja wengi. Ninachowaomba ndugu zangu wa Chipogoro, mjipange sasa kufanya biashara za kisasa. Watu watakuwa wanatoka Iringa wanakuja Dodoma. Watu walioko makao makuu ya Dodoma, na tunaanzisha barozi hapo, watakuwa wanakuja kwenda kwenye utalii. Watakapokuwa wanapita humu, mtafanya biashara. Kama mna kagesti kako hivyo hivyo, kama mna nyama mnauza hapa, watu watakuwa wanakuja kununua. Kama mna mashamba humu kwenye mabonde haya, myatumie kulima nyanya, myatumie kulima matikiti maji, mtayauza mpaka hata Ulaya. Ninawaomba tujipange kwa ajili ya kujenga uchumi wa kisasa. Ila tarehe 28 niwaombe ndugu zangu, mniletee Malima, msimuache Malima, mumlete awe mbunge wa Mpwapwa. Tarehe 28 mniletee Simbachawene. Simbachawene mumlete, ananisaidia sana kazi. Tarehe 28 mniletee hawa madiwani, ili serikali ya halmashauri yetu katika wilaya ya Mpwapwa iweze kufanya kazi zake vizuri. Iliyopita imefanya kazi kubwa, na ndiyo maana nimeyazungumza haya. Maendeleo hayapatikani siku moja, ni changamoto. Nileteeni hawa madiwani, nileteeni madiwani hawa. Lakini pia tarehe 28 Chilomba kura nene, si ndio? Nyingi, munipe kura na mimi. Nimeamua kuwapenda ndugu zangu, watani zangu Wagogo. Nimehama Dar es Salaam, nimekuja Dodoma kuja kukaa maisha yangu yote.
Shukrani pekee mnayoweza kunipa ni kuhakikisha mnanipa kura zote za ndio. Dodoma ilipigwa vita mno kwamba hapafai kuwa makao makuu. Dodoma palipigwa vita mno kwamba hawafai haya maendeleo mnayotakiwa kuyapata. Nimeamua kwamba mimi naenda kukaa Dodoma. Shukrani pekee ya kunifurahisha, nijisikie raha kwamba nimefika kwa watani zangu ninaowapenda na wao kumbe wananipenda, ni kunipa kura za kutosha. Lakini msinipe peke yangu, muwape hawa madiwani, muwape wabunge. Tunataka Dodoma tuibadilishe. Hiyo ndiyo siri iliyomo moyoni mwangu. Nataka Dodoma ndiyo liwe jiji kubwa kuliko majiji yote katika nchi ya Tanzania. Tumejipanga vizuri mno, na ndiyo maana hata ring road ya barabara ya kilomita 110 zenye njia 4 tunaanza kuzijenga huko. Na ndiyo maana hata hii plani ya barabara hii, na nataka niwahakikishie Simbachawene na Malima na madiwani, hii ni ahadi yangu nimeitoa leo. Leo ni tarehe ngapi? 20 na ngapi? 28 mwezi wa 9. Naomba muandike kwenye diary kwamba barabara hii kama nitachaguliwa, mkichagua wengine msinilaumu. Kama mtaniletea madiwani hawa wote wa CCM, mkaniletea wabunge hawa wawili, na mimi mkanipa kura, hii ndiyo ahadi yangu kubwa naitoa kwenu. Tutaibadilisha Dodoma, tutaibadilisha Mpwapwa. Mimi Mpwapwa naifahamu. JKT, mimi nilikuwa Mpwapwa JKT. Nimekaa pale, nimechunga ng'ombe kwa Kanali Malale. Ninapafahamu, naifahamu, na faida ya Malale pale, faida ya Mpwapwa mimi ninaijua. Kwa hiyo naifahamu Mpwapwa sana. Wakati huo palikuwa na mabasi yanaitwa Star sijui ni nini, Superstar, yalikuwa naenda mpaka Dar es Salaam, yanapita kwenye barabara za Changarawe. Nataka kuwatoa huko. Naomba mtuamini. Mpwapwa oye! Kibakwe oye! Wananchi wa hapa wangapi mtanipa kura? Hapo asante sana watani zangu, nimefurahi sana. Hebu tunyoshe hivi mikono, twende hivi kushoto kulia, kushoto kulia. Kibakwe oye! Kibakwe oye! Mpwapwa oye! Maendeleo oye! CCM oye! Maendeleo oye! Maendeleo oye! Simbachawene oye! Malima oye! Kibakwe oye! Mpwapwa oye! Nawathibitishia, msije mkachanganya. Maji yanaitwaje? Malenga. Na maziwa Milele. Sasa usije ukachanganya malenga ukachanganya na mbele. Mbele sisi ni matiti kwa Kisukuma, ndio maana naogopa kutamka haya mere. Haya, msije mkachanganya mere mkachanganya na malenga, halafu ukaweka humo na pombe zidugugu, mambo yataharibika. Chagueni diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM. Na hapa ninawaomba wa vyama vyote, hata kama ukiwa Chadema chagua CCM, hata ukiwa ACT chagua CCM, kwa sababu maendeleo hayana chama. Tunajenga hospitali hizi, hawatatibiwa wana CCM tu. Tutatengeneza hii barabara, hawatapita wana CCM tu. Tanzania tunahitaji kujenga taifa lenye umoja, lenye amani, lakini lenye maendeleo kwa watu wote. Ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu kuwaomba kura wa vyama vyote, makabila yote, dini zote.
Mpwapwa oye! Basi ninawashukuru. Leo nina mikutano mingi, lakini nilishindwa kupitiliza hapa. Nimeamua kusimama hapa niwasalimu ndugu zangu, lakini niwatakie pia kazi njema. Ninawashukuru sana viongozi wa chama changu mlioniamini na kunileta kwa ajili ya kuja kuomba kura. Ninawashukuru kamati za siasa na wajumbe wote, mpaka madiwani, mpaka mabalozi, kwa usimamizi mzuri wa ilani ya uchaguzi. Nataka kuahidi kwa chama changu nitaibeba hii ilani ya uchaguzi yenye kurasa 303 na yaliyomo yote kwa ajili ya kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5 kama nitachaguliwa. Lakini nataka kuahidi kwa chama changu na Watanzania wote, yaliyomo humu nitahakikisha wabunge wote watakaochaguliwa wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi tunayatekeleza maelekezo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi yaliyo na kurasa 303 kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wetu na kulilinda taifa letu la Tanzania katika maendeleo ya kweli. Ndiyo maana tumetoka kwenye uchumi wa chini, sasa tuko kwenye uchumi wa kati. Tutaenda vizuri. Ukiwa na kocha mzuri, anakochi vizuri timu yako, unambadilisha. Ukiwa na mke mzuri, anakutunza, anakuzalia watoto, anakutandikia shuka vizuri, anakupikia vizuri, unambadilisha kwa sababu umepata mchepuo. Na ukiwa na mume mzuri, anakutunza vizuri, anakununulia vitenge na nguo, unakula vyote unavyoweza kuvihitaji, ikiwemo ugali na ile ende, unamkataa, unambadilisha. Basi msitubadilishe, tuendelee mbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Chipogoro oye! Asanteni sana. Nileteeni Simba Chawene, nileteeni Malima, nileteeni madiwani hawa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Hai, hai, hai. Magufuli hai, hai, hai. Wapinzani wamekaa, kaa. Sheni hai, hai, hai. Mama Samia hai, hai, hai. Wapinzani wamekaa, kaa. Wamekaa, kaa.
Naam, ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika eneo la Chipogoro katika jimbo la Kibakwe wilaya ya Mpwapwa katika mkoa wa Dodoma, akiendelea na safari yake kuelekea mkoani Iringa kuendelea kusaka kura. Tutaendelea na matangazo yetu. Asante kwa kuendelea kuchagua TBC, kituo chako cha uchaguzi.